Jumatano ya Septemba 18, 2024, mtazamaji wa IAA TV, karibu sana. Hii ni Morning Launch, tunakutangazia kutoka studio zetu za IAA Media zilizoko hapa Njiro jijini Arusha, na leo ni siku nyingine nzuri kabisa ambayo tumeamka tukiwa wenye nguvu na afya. Naamini kabisa na wewe ni mzima wa afya, na ni wakati sasa wa kwenda kuzipitia zile habari kubwa ambazo zimeshika kasi katika mitandao ya kijamii, habari kubwa za Afrika. Lakini pia hapa huwa tuna desturi ya kupitia katika kurasa za mbele na za nyuma za magazeti. Mimi nikukaribishe sana. Kikubwa ni kwamba uendelee kuwa familia ya IAA Media, IAA TV, kuhakikisha kwamba unaendelea kupata burudani, lakini pia habari, unaendelea kupata update zote za kile kitu ambacho kinaweza kuendelea. Tunajua kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea kwa nchi yetu ya Tanzania, lakini pia na nje ya Tanzania. Ndio wakati sahihi wa kukupitisha humo na kuhakikisha kwamba tunakupatia kila kitu ambacho tuko nacho ndani ya Morning Launch ili uweze kuendelea kupata habari tofauti tofauti na kuhakikisha kwamba unaendelea kuwa familia ya IAA TV. Lakini pia ukumbuke tunapewa shavu kubwa na chuo cha uhasibu Arusha, na kwa sasa dirisha la usajili kwa ngazi ya certificate, bachelor degree, diploma pamoja na masters liko wazi kabisa. Kikubwa ni kwamba utapewa maelekezo pia na utapita katika tovuti yetu ya www.ia.ac.tz. Pale utaweza kupata maelekezo yote namna gani ambavyo unaweza ukafanya usajili, lakini pia vitu vyote ambavyo vinapatikana ndani ya chuo cha uhasibu Arusha, kozi zinazotolewa za kimkakati kabisa, ili uweze kuipata elimu. Huwa tunasema elimu ni ufunguo wa maisha na ndo kitu cha msingi, na ni vyema ukahakikisha unafuata maelekezo yao ili uweze kufanya usajili na kila kitu kiweze kwenda sawa kabisa. Na nitakuwa Ombeni Kifumu hapa, lakini pia niko na mwenzangu Hamza Msaji ambaye atahakikisha kwamba anakupitia katika habari kubwa za Afrika na baadaye tutakupitia katika kurasa mbalimbali za magazeti. Ni wajibu wako sasa kuweza kushusha comment au ujumbe wako wa maandishi katika peji yetu ya Instagram ili kuweza kushare vile vitu vyote ambavyo tutavizungumza ndani ya Morning Launch. Karibu sana, hii ni Morning Launch ya IAA TV. Nilivyokujuza, tunaenda kuanza na habari kubwa za Afrika na ndio ilivyo desturi yetu, na tayari niko na Hamza Msaji hapa studio kuhakikisha kwamba anatupitisha katika habari hizo kubwa za Afrika. Hamza Msaji, habari za asubuhi.
Salama, mambo vipi?
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Kidaktari zaidi.
Kidaktari zaidi.
Mambo yanaendaje?
Mambo yanaenda vipi kwako?
Safi. Jumatano ya tarehe 18 Septemba 2024 ni kama tunaukimbiza kimbiza hivi mwezi wa 9, kuhakikisha kwamba tumebakiza kama miezi mitatu hivi kumaliza mwaka 2024, na tunaona siku zinakimbia kweli kweli.
Mwezi tunaukimbiza. Mwaka sahihi sana. Siku zinaenda.
Mambo ni mengi, muda ni mchache. Kikubwa ni kwamba tunahakikisha tunaendelea kupambana ili maisha yaweze kwenda vizuri.
Maisha yaweze kwenda sawa, ni sahihi kabisa. Siku zinaenda na kila kukicha mambo yanabadilika.
Si ndio?
Kwa hiyo cha kuhakikisha ni kwamba tu unasimamia yale ambayo umeyapanga kuyatimiza mwaka 2024 ili yaweze kuwa katika ule mstari ambao mwenyewe umetarajia.
Mtu anakwambia kuna vitu viwili hapa Hamza. Chapchap leo asubuhi kabisa, na mtu ambaye anatutazama pia anaweza akashare na sisi chochote ambacho anahisi kwamba ni sahihi kwenye kile kitu ambacho nakizungumza.
Naam.
Mtu anakuambia kwamba kwa sasa hivi kuna vitu viwili hapa, si ndio? Akupe idea utengeneze biashara iweze kukupatia kipato, au akupe mtaji ufungue biashara, lakini kuna kipato ambacho yeye atakipata baada ya wewe kufungua ile biashara.
Ndio.
Ni kitu gani ambacho unakiweka mbele zaidi? Kupewa mtaji ukafungue mwenyewe, au upewe mtaji lakini pia kuna namna ambavyo kuna percent itaingia kwake, au upewe idea ambayo utaenda kuigenerate peke yako, then ufanye biashara alafu uendelee kupata maokoto yako.
Idea. Na mtaji utafute mwenyewe.
Wewe unaingia wapi hapo?
Mi naingia kwenye bora nipe mtaji kuliko kunipa idea, kwa sababu idea bado haitoshi bila mtaji.
Mtaji. Ukipewa mtaji maana yake utarejesha, utakuwa unarejesha kila siku labda asilimia fulani.
Ingawa idea nayo pia ni mtaji.
Kwa nini usipate idea?
Ni mtaji wa kwanza kabisa.
Kumbe idea ni mtaji.
Ni mtaji nayo pia.
Kwa hiyo unaweza ukapewa idea ikawa ni mtaji, usipewe fedha, lakini pia ndio ukawa mtaji wako.
Ikawa ni mtaji pia, usipewe fedha, Ukawa mtaji wako.
Kumbe unaweza ukaanza kufanya mchongo wote without kuwa na hela.
Kuwa na hela kwa sababu tu una idea.
Maana yake
Kwa sababu akishakupa hiyo idea unaweza ukaangalia namna gani unaweza kuigenerate kuanzia pale ulipo wewe ambapo kipato au mtaji wako ambapo upo mpaka kuigenerate kufikia kubwa kwa kianzio cha hicho kipato au mtaji mdogo ambao unao.
Nimeshare na wewe ili kwa sababu tunajua tunaelekea mwisho wa mwaka 2024 na kuna vijana wengi sana ambao wanasema wako mtaani hawana michongo, hawana harakati za kufanya. Kwa hiyo nikajaribu tulichakate ili tuweze kuona linakaa vipi. Na mtu ambaye anatazama kupitia Morning Launch kwa sasa pia anaweza kushare na sisi kupitia ujumbe mfupi kuhusiana na hichi kitu ambacho tumeweza kukizungumza. Tunakupa idea ukaigenerate mwenyewe uanzishe biashara au tukupe mtaji. Lakini Hamza anakuambia kumbe hata ukipewa idea ya chochote ambacho kwenda kukifanya tayari ni mtaji namba moja kuhakikisha kwamba kila kitu kinaweza kwenda sawa.
Ni mtaji namba moja.
Hamza, tupitishe kidogo kwenye habari kubwa za Afrika. Tunajua ni vitu vingi sana ambavyo vimeweza kutokea kwa siku nzima ya jana. Habari kubwa hasa ni ipi?
Habari kubwa hasa ni Rais Samia na Amiri Jeshi Mkuu amefunga mkutano ule wa maofisa waandamizi wa Jeshi la Polisi Tanzania ambao ulifanyika kule mkoani Kilimanjaro. Na pia alikuwa ni kufunga maadhimisho sasa ya miaka 60 ya Jeshi la Polisi Tanzania.
La polisi.
Kwa hiyo mengi sana amefunguka kule mkoani Kilimanjaro, lakini pia kufuatia na hali hii iliyopo sasa hivi hapa nchini ya utekaji, mauaji, watu walikuwa wanasubiria, wananchi walikuwa wanasubiria rais ana neno gani la kusema. Kwa hiyo jana nadhani ya Rais Samia amefunguka sasa kuhusiana na yale yote ambayo alikuwa anatokea na yale yote ambayo alikuwa anaendelea kuagizwa na wananchi au na viongozi mbalimbali.
Mama amefunguka. Mama ametoa ya moyoni.
Kwa hiyo hayo nadhani na mengine mengi tutapata kuyatambua katika habari tano kubwa barani Afrika.
Bila kupoteza wakati, Hamza, ni kukabidhi kijiti sasa utupitishie katika habari kubwa za Afrika.
Asante sana. Mtazamaji, tukianzia hapa nchini Tanzania, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan amesema katika kipindi cha uchaguzi kila mmoja anatakiwa kujipanga kufanya kazi zake vizuri. Zaidi tumejipambanua kulileta taifa letu pamoja, hivyo ni jukumu la kila mmoja kuhakikisha taifa linabaki kuwa moja na salama. Uchaguzi utapita, lakini katika Tanzania itabaki. Tunataka kubaki na Tanzania iliyo salama na Tanzania yenye utulivu ili shughuli za maendeleo ziweze kuendelea. Lakini aidha, Rais Samia amelitaka jeshi la polisi kuwa macho katika kipindi chote cha kabla, wakati na baada ya uchaguzi. Polisi ihakikishe yeyote anayejaribu kuhatarisha amani ya nchi kwa kisingizio cha uchaguzi anachukuliwa hatua haraka na kufikishwa kwenye vyombo vya sheria. Rais Samia na Amiri Jeshi Mkuu ameyasema hayo alipofunga mkutano wa maofisa waandamizi wa jeshi la polisi kwa mwaka 2024 na maadhimisho ya miaka 60 ya jeshi la polisi Tanzania katika viwanja vya jeshi la polisi CCP kule mkoani Kilimanjaro. Niger, jeshi la Marekani lililotakiwa kuondoka nchini Niger limehitimisha awamu ya mwisho ya mchakato wa kuondoka kwake nchini humo. Anet Msemo na taarifa zaidi.
Jeshi la Marekani kupitia kamandi yake ya uratibu barani Afrika, Septemba 16 limesema limemaliza awamu ya mwisho ya kuwaondoa wanajeshi wake nchini Niger, ambapo takriban miaka 10 wanajeshi wa Marekani wametoa mafunzo ya vikosi vya Niger na kusaidia kukabiliana na ugaidi wa makundi ya dola la Kiislamu na la Al-Qaeda eneo hilo. Mapema mwaka huu utawala wa kijeshi wa Niger ulihitimisha makubaliano yaliyoruhusu wanajeshi wa Marekani kufanya kazi katika nchi hiyo ya Afrika Magharibi, ambapo mwezi wa Aprili serikali ya kijeshi ya Niger iliagiza Marekani kuondoa wanajeshi na watumishi wengine wapatao 1,000 nchini humo. Kabla ya mapinduzi, Niger ilikuwa mshiriki mkubwa wa Marekani katika vita dhidi ya uasi katika ukanda wa Sahel na kusababisha vifo vya maelfu na wengine mamilioni kukimbia makazi yao. Anet Msemo, IAA TV.
Wapinzani nchini Ghana wameandamana kupinga orodha ya wapiga kura nchini humo. Omali Omali na ufafanuzi wa taarifa hiyo.
Chama kikuu cha upinzani nchini Ghana, National Democratic Congress NDC, kimeitisha maandamano Septemba 17 kote nchini kudai ukaguzi wa orodha za wapiga kura, ambapo chama hicho kimelaani makosa makubwa na kutoa wito wa kuhakikisha uaminifu wa uchaguzi wa rais uliopangwa kufanyika mwezi Disemba mwaka huu. Kulingana na NDC, daftari la kudumu la wapiga kura lina wapiga kura 50,000, idadi ambayo wengi walifariki, huku wakidai kuhamishwa kwa wapiga kura kadhaa kwenye vituo vya kupigia kura vilivyo mbali sana na makazi yao bila wao kujua. Aidha, chama kikuu cha upinzani kinaituhumu tume ya uchaguzi kwa kugushi takwimu ili kupendelea chama tawala New Patriotic Party NPP kwa ajili ya uchaguzi wa rais, shutuma Ambazo zimekanushwa na tume. Shutuma za udanganyifu katika uchaguzi zimejirudia mara kwa mara nchini Ghana tangu mwaka 1992, ikiwa kwa mujibu wa tume ya uchaguzi tuhuma za hivi karibuni hazina msingi. Kwa hivyo NDC inataka kuweka shinikizo kwa tume ya uchaguzi na imepanga kufanya maandamano katika mikoa yote 16 ya Ghana. Omari Omari, IAA TV.
Mazungumzo ya nne ya hivi karibuni kati ya mawaziri wa Rwanda na DRC yameonekana kutoleta malengo na manufaa katika kupelekea amani mashariki mwa DRC. Salimina Masale ana undani wa taarifa hiyo.
Majadiliano kati ya mawaziri wa mambo ya nje wa Rwanda na DRC huko Luanda yameonekana kutoleta manufaa baada ya wajumbe wa DRC kukataa baadhi ya mapendekezo ya awali ikiwemo kushiriki kwa muungano wa waasi wa M23 wakishirikiana na chama chao cha kisiasa cha AFC. Mawaziri hao walikutana kwenye mkutano wao wa nne Septemba 14 na 15 mjini Luanda chini ya upatanishi wa Angola bila kuafikiana kuhusu baadhi ya mapendekezo yaliyokuwa yametolewa awali na wataalamu wa kijeshi na kijasusi kutoka nchi hizo tatu mnamo Agosti 30 mwaka huu huko Rubavu upande wa Rwanda. Aidha, miongoni mwa mapendekezo ambayo yamefutiliwa mbali na DRC iliyowakilishwa na waziri wa mambo ya nje Therese Wagner ni pamoja na mpango uliokuwa umekubaliwa na pande zote kuhusu namna ya kuwasambaratisha waasi wa FDLR, kubadilishana taarifa za kiintelijensia katika kuimarisha ulinzi wa mipaka ya nchi hizo mbili na ambayo sasa imekataliwa. Hata hivyo, Rwanda imekuwa ikilaumu serikali ya Kinshasa kwa kushirikiana na waasi wa FDLR, huku DRC nayo ikiitaka Rwanda kuacha kuwaunga mkono waasi wa M23 na kuitaka kuondoa wanajeshi wake nchini Kongo, madai ambayo kila upande umekuwa ukiyakanusha. Salmini Masare, IAA TV.
Watu waliojihami kwa silaha wameshambulia kambi moja ya askari katika mji wa Bamako huko Mali. Asma Basi ametuandalia taarifa hiyo.
Mnamo Septemba 17, milio ya risasi imesikika huko Bamako nchini Mali, hususan katika kambi moja ya vikosi vya ulinzi na usalama, ambapo kulingana na chanzo cha jeshi cha Mali, watu waliojihami kwa silaha nzito ambao bado hajatambuliwa rasmi wameshambulia katika kambi moja ya askari katika mji mkuu. Aidha, kulingana na wakazi na mashuhuda wa tukio hilo, milio ya risasi imesikika katika chuo cha askari katika wilaya ya Fladie. Hata hivyo, mashuhuda kadhaa wameripoti ufyatuaji wa risasi kutoka upande wa kituo cha usalama katika uwanja wa ndege Bamako, maeneo hayo mawili ambayo hayako mbali sana, na hivyo bado hakujajulikana kwamba mashambulio hayo mawili ni tofauti au ni sawa. Asma Basi, IAA TV.
Kutoka nchini Mali ndio inatutamatishia zile habari tano kubwa barani Afrika. Kwa Kombeni Kifumu.
Ni kushukuru sana Hamza Msaji kwa habari hizo kubwa za Afrika, na I'm sure that mtazamaji ameweza kupata nini ambacho kimeweza kuendelea ndani ya nchi ya Tanzania, lakini pia nje ya Tanzania na Afrika kwa ujumla. Kwa sasa tunaenda break kidogo, tukirejea tutakupisha katika kurasa za mbele na za nyuma za magazeti. Tafadhali endelea kuwa nasi. Tumerejea tena mtazamaji wa IATV, na kama ndo kwanza unaungana nasi, hii ni Morning Launch, ni siku ya tarehe 18 mwezi Septemba 2024. Ombeni Kifumu niko nyuma ya mic hapa, lakini pia niko na mwenzangu Hamza Msaji. Tunahakikisha tunalisukuma gurudumu hili mpaka majira ya saa 2:30, na kwa sasa tunakupitia katika kurasa za mbele za magazeti, na tuko na magazeti ambayo tuko nayo kila siku, gazeti Mwananchi, gazeti Habari Leo, gazeti Majira, gazeti Uhuru, lakini pia na magazeti mengine. Katika michezo na burudani tuko na gazeti Mwanaspoti kata kiyo michezo na burudani na magazeti mengine mbalimbali. Hamza Msaji, tuanze kuzitazama habari kubwa ambazo zimeandikwa katika magazeti kwa siku nzima ya leo, na mkononi kwangu niko na gazeti Mwananchi Tanzania. Habari kubwa inazungumza Samia acharuka. Imeandikwa hivyo, tunaambiwa asema hatavumilia mtu atakayechezea amani ya taifa, lakini pia zile 4R zisiwe kigezo. Aonya kauli za mabalozi akisema Hatuelekezwi cha kufanya. Awapa mbinu polisi kukabili uhalifu wa kimtandao. Lakini kuna maneno ambayo ameweza kuzungumza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hapa, anasema ukimya wangu sio ujinga na wala kuzungumza sana sio werevu hata kidogo. Kuzungumza sana ni debe tupu tu, haliachi kuvuma lakini litavuma. Na aliyenyamaza kimya si mjinga, ni mtu anayetafakari mambo, si mjinga. Amerudia tena hivyo. Lakini pia akasema kwa hiyo ukimya wangu sio ujinga na kuropoka kwao sio werevu. Ameweza kuzungumza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia anasema amesisitiza ukimya wake usichukuliwe ni ujinga. Bado ameendelea kuzungumza hivyo. Na katika habari picha hapa namuona Rais na Amiri Jeshi Mkuu Samia Suluhu Hassan akiwasili katika uwanja wa shule ya polisi Tanzania TPC wakati wa kufunga mkutano mkuu wa maofisa wakuu waandamizi wa jeshi la polisi pamoja na maadhimisho ya miaka 60 ya jeshi hilo pale Moshi mkoani Kilimanjaro siku ya jana. Lakini watu wengine hapa namuona waziri wa mambo ya ndani Hamadi Masauni, namuona mkuu wa jeshi la polisi IGP Camillus Wambura, lakini pia na viongozi wengine mbalimbali wa serikali walioandamana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika ile hafla ya siku nzima ya jana ambayo imeweza kufanyika katika shule ya polisi pale TPC mkoani Kilimanjaro. Hamza, tumelizungumza ile katika habari kubwa za Afrika mwanzoni kabisa kuhusiana na kile kitu ambacho Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Kizimkazi Mama Samia Suluhu Hassan ameweza kuzungumza.
Ndio. Naam.
Tumeona mauaji yametokea mengi, lakini pia tumeona watu wengi sana wameweza kuzungumza, balozi mbalimbali ziliweza kuzungumza kuhusiana na kile kitu ambacho kinaendelea katika nchi yetu ya Tanzania.
Naam.
Jana Mheshimiwa Rais ameliweka sawa, amezungumza ya moyoni, ametoa kila kitu ambacho alikuwa nacho, kwa sababu kuna maneno mengi ambayo aliweza kuzungumza, watu walikuwa wanaliataki jeshi la polisi, wanaiataki serikali, lakini Mheshimiwa Rais ambaye ni amiri jeshi mkuu, ambaye pia ndo mtu ambaye tunamwangalia kama ngao, lakini pia kama mtu ambaye anatuongoza, ameweza kuyaweka wazi yale ambayo alikuwa nayo kwa siku nzima ya jana, na amesema ukimya wake usichukuliwe kwamba ni mjinga.
Naam.
Anakuambia mtu akikaa kimya maanake kuna mambo ambayo anayatafakari, na sasa jana ndo ameweza kuyazungumza yale yote ambayo aliweza kuyaona.
Anatafakari.
Nilifuatilia speech yake ambayo alizungumza akifunga maadhimisho hayo au akifunga mkutano, lakini pia katika maadhimisho ya miaka 60 ya jeshi la polisi.
Naam. Mkutano na maadhimisho.
Amezungumza mambo mengi na amezungumza kwa uchungu kama rais na kama kiongozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namna gani ambavyo kama serikali wanaendelea kupambana kuhakikisha kwamba mambo yanaweza kukaa sawa, lakini pia mauaji haya yanaisha kabisa, kwa sababu sidhani kama kuna Mtanzania anatamani kuendelea kuona vitu kama hivi vinatokea.
Kupambana yanakaa sawa. Hakuna, hakuna.
Na kama Mheshimiwa Rais ameshatuonyesha kwamba na yeye pia hapendezwi, manake ameshazungumza kwamba wao kama serikali bado wanahakikisha kwamba wanaendelea kupambana ili kila kitu kiweze kwenda sawa.
Hapendezwi na hayo ambayo yanatokea. Naam, ni kweli, na hata kipindi kile ambacho tukio hili la mauaji ya hivi karibuni ya kada wa CCM likiba Mheshimiwa Rais
Yeah. Ni kada wa Chadema.
ni kada wa Chadema Rais Samia alitoa tamko kwa jeshi la polisi kwamba limpelekee taarifa haraka za mauaji yake, lakini pia na taarifa za mauaji ya watu wengine ambayo yamekwisha tokea.
Yeah.
Kwa hiyo ni kuona namna gani Rais Samia anajaribu kuchukua hatua ya kuweza kuhakikisha kwamba ufafanuzi au watu ambao wanahusika na haya mauaji wanajulikana na wanaweza kuchukuliwa hatua za kisheria. Kwa hiyo jana ameweza kuzungumza kwa kuwa wananchi walikuwa na wengi wanashindikiza rais anasemaje. Kwa hiyo jana nadhani ameweza kufunguka yale yote ambayo alikuwa anataka kuyasema.
Yeah. Yeah, hilo limekaa hivyo na tunaamini serikali iko yani imeweka kipaumbele cha kuhakikisha kwamba matukio kama haya yanaweza kuisha. Kwa hiyo kama Watanzania tuendelee tu kuipa ushirikiano serikali, lakini pia na kuamini kwamba matukio kama haya yataweza kuisha na tuendelee kuishi na amani yetu kama kawaida.
Naam.
Habari nyingine nazungumza mnyukano vigogo wa kanda tatu Chadema waiva. Tunaambiwa harakati za kuwania nafasi mbalimbali za uongozi katika chama cha demokrasia na maendeleo Chadema zimeendelea, huku Watiania 79 wakijitokeza kutaka kugombea katika kanda tofauti tofauti. Ukurasa wa pili habari hiyo unaipata kwa kina zaidi, na huyu kama sikosewi ni John Mnyika, anaonekana hapa katika habari picha akiwa anazungumza nini ambacho kinaweza kuendelea katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo katika ukurasa wa pili, na wale ambao wanawania nafasi hizo unaweza ukaisoma na ukaipata kwa undani zaidi. Lakini tunaambiwa hapa Askofu Malasusa aagiza maombi maalum kumaliza utekaji na mauaji. Huyu ni askofu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT. Tumeambiwa pia kanisa hilo limeungana na makundi mbalimbali ya Watanzania kulaani matukio ya mauaji na utekaji yaliyotokea nchini, huku likihamasisha maombi maalum yaweze kufanyika ili kuhakikisha kwamba suala hili linaweza kuisha. Katika ukurasa wa pili pia habari hiyo unaipata kwa kina zaidi. Tunaambiwa hapa Doyo anavyoanzisha safari mpya kisiasa NLD. Imeandikwa hivyo katika ukurasa wa 12. Lakini baba asimulie mauaji ya watatu wa familia yake. Huyu ni baba wa familia aliyepoteza watu watatu huku mkewe amejeruhiwa na sio, yani amejeruhiwa ni kule Dodoma. Habari haionekani vizuri hapa kumradhi, lakini katika ukurasa wa 3 habari hiyo unaipata kwa kina zaidi, na nimeliona hilo pia limeweza kutokea kule mkoani Dodoma au jijini Dodoma. Nini hasa ambacho kiliweza kutokea? Tunaambiwa ni watu watatu wamepoteza maisha, na jeshi la polisi kule mkoani Dodoma limeshatoa maelekezo, limeshatoa chanzo cha hao watu watatu kuweza kupoteza maisha. Habari hii inazungumza kwamba jeshi la polisi mkoa wa Dodoma limetoa taarifa ya awali kuhusu mauaji ya watu watatu ambapo imebainika kuwa walipoteza maisha katika nyumba moja baada ya kuchomwa moto, huku mmoja wao akipigwa na kitu kizito kichwani. Akizungumza leo siku ya jana Septemba 17, 2024, kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma SACP Anania Amo amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kueleza kuwa liligundulika Septemba 16, 2024 majira ya saa 6 mchana katika mtaa wa Suge Bwawani, kata ya Nala jijini Dodoma. Kamanda Amo ameongeza kuwa uchunguzi wa chanzo cha vifo hivyo bado unaendelea, huku hatua za kina zitakazochukuliwa ili kubaini wahusika wa mauaji hayo. Lakini pia tukio hilo limezua hofu miongoni mwa wakazi wa eneo hilo, huku jeshi la polisi likiendelea na msako kuhakikisha wahusika wanakamatwa na kufikishwa mbele ya sheria. Just imagine watu wanachomwa moto. Yani unachukua hatua ya kumchoma mtu moto mpaka anapoteza maisha.
Ndio.
Maanake huu ni ujasiri wa aina ya tofauti. Yani mpaka unamchoma mtu moto mpaka anapoteza maisha, just imagine, ni kitu ambacho sio cha kawaida. Na kwa sababu jeshi la polisi kule jijini Dodoma limesema linaendelea na uchunguzi, na ni mwendelezo wa yale matukio ambayo yanaendelea kutokea.
Ni mwendelezo wa matukio.
Na haya matukio this time it's like kama yamekuwa sasa ni desturi, maana yake yanatokea kila siku kwenye mikoa tofauti tofauti, si ndio?
Na yanazoeleka sasa.
That's why tukasema pia kama ambavyo askofu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Malasusa ameweza kuzungumza kwamba ifike mahali sasa kama Watanzania tuingie kwenye maombi ambayo haya maombi yatakuwa ni ya kufunga sasa, kuhakikisha kwamba tunaombea taifa ili kuweza kuepukana na haya matukio ambayo yanaendelea kutokea na watu waendelee kuishi kwa amani.
Naam. Kwenye maombi sasa.
Kitu kama hicho kinahitajika, si ndio?
Kitu kinahitajika kama hicho, kwa sababu kuna haja sasa ya kurudi sasa kuweza kupata maombi, maana haya matukio yanaendelea kuripotiwa, na kwa mfano huku jijini Dodoma ni tukio la pili hili, nadhani ni mwezi huu huu wa 9 au ile lingine limetokea mwezi wa 8, wale watu wawili ambao waliuawa, mama na bintie.
Yeah.
Lakini hii hapa nayo imetokea watatu pia, ambaye alikuwa ni dada wa kazi, mwanafunzi pia aliyemaliza darasa la 7 mwaka huu. Huyu ni mwenye anaitwa Mika Robert, alikuwa na umri wa miaka 12. Lakini pia na mama yao ambaye alikutwa amejeruhiwa na kitu kichwani, lakini kulingana na taarifa ya
Baba mzazi amezungumza.
Kulingana na taarifa, lakini mama mzazi ambaye alikuwa amejeruhiwa na kitu kichwani Amesema kwamba anaendelea na matibabu na hali yake inazidi kuimarika.
Kuendelea kuimarika.
Lakini hawa wawili kwa kweli nadhani wamepoteza maisha. Ni taarifa ambayo sio nzuri na ni ya kusikitisha sana.
Inasikitisha. Kama baba umepoteza familia, umepoteza watoto, mke amejeruhiwa, maana yake kwa namna moja au nyingine unaweza kusema kwamba baba mwenye nyumba huyu au baba ambaye ndo mwenye mke pamoja na watoto anapitia wakati mgumu sana kuhakikisha kwamba familia yake kwanza familia yake imeondoka, watoto kama hao, lakini pia mke wake bado hajatengamaa, maana yake anahitaji pia kukua karibu na baadhi ya watu ili kuweza kumrudisha kisaikolojia, kwa sababu unajua kuna ile like umepoteza familia nzima, umepoteza labda watoto wawili watatu, mke ndo huyo tena yuko kwenye hali fulani ambayo yuko taabani, bado hajajulikana kama ataendelea vipi, lakini I'm sure that mke wake ataweza kupona mapema, lakini pia Mwenyezi Mungu azilaze roho za watoto hawa ambao wamefariki au wamepoteza maisha kutokana na hiyo hicho kitendo ambacho kimeweza kufanyika.
Naam. Naam. Imeondoka. Ndio. Ambao wamefariki.
Hilo lilikuwa ni gazeti Mwananchi Tanzania kwa siku nzima ya leo Septemba 18, 2024.
Naam, gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, limeandika Samia asema ole wao, aonya wanaopanga machafuko hawatavumiliwa, lakini pia asema ukimya wake si ujinga, aapa kuilinda nchi, ataka 4R isitumike vibaya, sheria zipo pale pale. Lakini pia amesema hivyo baada ya kazi nzuri iliyofanywa na falsafa ya 4R katika kuliunganisha taifa letu. Hatutavumilia vitendo vyovyote vya kuleta machafuko na mifarakano nchini, hatutavumilia. Amerudia tena, hiyo ni nukuu ya Rais Samia. Lakini katika habari picha hapa tunamuona mwenyewe Rais na Amiri Jeshi Mkuu Samia Suluhu Hassan akizungumza wakati wa kufunga mkutano mkuu wa mwaka wa maofisa wakuu waandamizi na wa jeshi la polisi katika shule ya polisi Tanzania TPS kule Moshi mkoani Kilimanjaro. Hiyo ni hapo jana. Lakini awashukia mabalozi waliokengeuka. Huu ni ukurasa wa pili. Ahidi kuwasilisha malalamiko kwa marais wenzake. Rais Samia amewashtukia, kwa hiyo ameahidi kuwasilisha malalamiko kwa
Imekaa hivyo. Na amewazungumza sana mabalozi hao. Kwa hiyo kuna namna moja au nyingine kama kuna namna mambo yao au hawafanyi majukumu yao sawa according to Mheshimiwa Rais.
Isa ipasavyo.
Kwa hiyo ameweza kuzungumza ili awashtue pia kuhakikisha wanageuka. Kama walikuwa wamekaa nje ya mstari basi wanarudi kwenye mstari ili kila kitu kiweze kwenda sawa.
Kila kitu kiweze kwenda sawa.
Yeah.
Lakini moto wachoma milima Uluguru, msako wa anza, ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa 3. Dr. Mwinyi ataka mfumo kukuza biashara. Naam, ni habari ambayo pia ipo katika ukurasa wa 3. Watatu wa familia moja wauawa, ni habari ambayo ni kule mkoani Dodoma. Alikuwa ni Mika Robert, mtoto huyu mwenye miaka 12, lakini aliyemaliza darasa la 7 mwaka huu. Lakini pia kuna Fatuma Mohamed mwenye umri wa miaka 20 na Miki anayekadiriwa kuwa na miaka 16, na mama wa familia hiyo Losajo Mwasonge mwenye umri wa miaka 40 ndio yule ambaye tulikuambia alijeruhiwa kichwani.
Amejeruhiwa. Watoto kama hao unakuta amemaliza darasa la 7 mwaka huu, maana yake alikuwa na future kubwa sana ya kuhakikisha kwamba anafika mbali.
Na hata babake alisema
Sasa unavokatisha maisha yake, maana yake kuna vitu vingi sana ambavyo kama jamii ilikuwa inamtegemea kuhakikisha kwamba anavifanya mpaka kipindi ambacho anakuwa amekuwa mtu mzima.
anavifanya.
Kwa hiyo it's like kuna namna ambavyo pia mauaji, masuala yanayotokea kikatili yanakatisha ndoto za watu ambazo wako nazo na familia zao pia wangekuja kunufaika na zile ndoto ambazo wao wako nazo.
Ni maumivu. Ni maumivu makubwa sana.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaumiza, vinakatisha tamaa kwa namna moja au nyingine pia. Yeah.
Kwa hiyo ni habari hiyo kutoka kule mkoani Dodoma. Lakini daraja Kigongo Busisi bado mita 2. Hii bado mita 2 kuunganishwa. Hii ni ile daraja ambalo
Ilijengwa na marehemu Dr.
lilijengwa na marehemu Dr.
John Pombe Magufuli.
John Pombe Magufuli.
Ni daraja ambalo mtu akiwa anatoka Mwanza anaweza akafika mkoani Geita.
Ndio. Ndio.
Linaitwa daraja la Busisi na nilifanikiwa pia kufika. Ni daraja ambalo limejengwa kisasa kabisa na marehemu Dr.
Kisasa zaidi.
John Pombe Magufuli aliweka nguvu kubwa kuhakikisha kwamba kwa sababu watu wengi walikuwa wakitoka mkoa wa Mwanza kwenda Geita, wengi walikuwa wanatumia njia ya maji, manake walikuwa wanapita Ziwa Victoria.
Ya maji.
Lakini baada ya hapo marehemu Dr.
Mm. Mm.
John Pombe Magufuli akaliweka sawa, akajenga daraja la Busisi hilo ambalo linaunganisha au linapitisha watu kutoka mkoa wa Geita kupita Katoro kwenda na sehemu nyingine, lakini kutokea Mwanza.
Mm. Kwenda ndio.
Ni daraja ambalo la kisasa sana, na kama tunaambiwa bado mita 2 kuunganishwa, maanake tunaona ni zile juhudi ambazo walikuwa nazo watu wanaendelea kupambana nazo, na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan pia amehakikisha kwa namna moja au nyingine kwamba anaendelea kutimiza au kukamilisha zile project ambazo marehemu Dr.
Mm. Bado mita 2 tu kuunganishwa. Mm. E, ndio
John Pombe Magufuli alizianza ili Watanzania waendelee kunufaika.
waweze kunufaika.
Watu wasije wakasema aliondoka kuna vitu havikukamilika, basi serikali imehakikisha pia kupitia Mama Kizimkazi kila kitu kinakaa sawa na mambo yote yanaenda vizuri.
E, vinakamilika.
Yeah.
Naam, ni habari hiyo kutoka kule mkoani Mwanza. Lakini Biteko aongoza mamia kumzika Askofu Sendolo. Ni ukurasa wa 4. Huyu naibu waziri mkuu na naibu wa nishati Dr. Doto Biteko.
Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Dr.
Wa nishati Dr. Doto Biteko ameongoza mazishi ya askofu huyu Sendolo kule ni mkoani Kilimanjaro
Doto Biteko. Mkoani Kilimanjaro, wilaya ya Mwanga.
wilaya ya Mwanga.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo ndio habari ambayo imetamatisha gazeti la Habari Leo.
Gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa inazungumza utekaji, mauaji, Samia avunja ukimya, polisi nao awapa agizo. Katika ukurasa wa pili habari hiyo unaipata kwa kina zaidi, lakini katika habari picha naona hapa naona gwaride la heshima lililoandaliwa na jeshi la polisi likipita mbele ya Rais na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan wakati wa kilele cha maadhimisho ya miaka 60 ya jeshi hilo katika shule ya polisi Tanzania pale TPS mkoani Kilimanjaro, manispaa ya Moshi, imeandikwa hivyo. Lakini habari nyingine inazungumza hapa tunaambiwa ukubwa wa deni la taifa kuna sababu wa Tanzania kutaharuki, imeandikwa hivyo katika ukurasa wa 4 na 5. Habari hiyo unaipata kwa undani zaidi. Unaambiwa ukuaji wa deni la taifa unapaswa uendane na ukuaji wa uchumi wa nchi ili deni hilo liwe himilivu. Ni wananchi wameweza kuzungumza hivyo, na tunaambiwa wananchi wana haki ya kujua madhumuni ya mikopo iliyochukuliwa na serikali na wana haki ya kujihakikishia kuwa mikopo hiyo inayochukuliwa na serikali inatumika kwa madhumuni yaliyokusudiwa, imeandikwa hivyo. Lakini pia habari nyingine hapa inasema Malasusa aungana na wadau vilio vya utekaji na mauaji katika ukurasa wa pili. Habari hiyo unaipata kwa kina zaidi. Lakini katika habari picha hapa naona baadhi ya maaskofu na wakuu wa majimbo wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT wakiwa wamebeba jeneza lenye mwili wa aliyekuwa askofu wa dayosisi ya Mwanga. Huyu ni marehemu Chedieli Sendoro mwenye umri aliyefariki akiwa na umri wa miaka 54 kabla ya maziko yake katika kanisa kuu la Mwanga mkoani Kilimanjaro siku ya jana. Habari nyingine inazungumza mtoto wa miaka 6 alivyoomba msaada mauaji ya watu watatu. Tumelizungumza sana hilo katika ukurasa wa 3 gazeti Nipashe, unapata kwa kina zaidi. Rais Mwinyi awakaribisha wawekezaji filamu utalii katika ukurasa wa 3. Lakini pia hospitali ya Mriwa kulipa bilioni 1.3 NSSF za watumishi katika ukurasa wa 8. Pia habari hiyo unaipata kwa kina zaidi. Hilo ni gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii.
Naam, tukigeukia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku limeandika Rais Samia asema tutalinda amani yetu kwa gharama yoyote ile, na awaonya wanaoratibu, watakaoshiriki na watakaotekeleza mipango miovu. Awashukia makurukutabu, asema sheria zao zipo, asisitiza wameapa kulinda amani ya nchi. Lakini katika habari picha hapa tunamuona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan akizungumza na mkuu wa jeshi la polisi IGP Camillus Wambura wakati akishiriki katika kilele cha maadhimisho ya miaka 60 ya jeshi la polisi la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Camillus Wambura.
Ilikuwa ni kule Moshi mkoani Kilimanjaro pale jana.
Lakini Dr. Biteko asema Rais Samia anaamini ushirikiano na viongozi wa dini. Ni katika mazishi ya Askofu Sendolo kule, naibu waziri mkuu amesema hayo kwamba Rais Samia anaamini ushirikiano na viongozi wa dini. Lakini Zitto asema serikali itumie TFC kumaliza bei mbolea nchini. Huyu chama cha ACT Wazalendo kimeitaka serikali kuiwezesha kampuni ya taifa ya mbolea TFC kwa mtaji ili kutatua tatizo la ucheleweshaji wa mbolea na uwepo wa mbolea isiyokuwa na ubora na kukabiliana na kupanda kwa bei ya mbolea nchini. Ni ukurasa wa 4 hiyo habari, na amesisitiza hilo kwamba wakulima waweze kupata hizi mbolea kwa bei nafuu. Na nadhani kuna mbolea ambayo imetolewa kwa ruzuku na Rais Samia.
Mbolea za ruzuku.
Za ruzuku inasaidia sana wakulima kuweza kupata mbolea kwa bei rahisi kuweza kutimiza malengo yao na kuzalisha vya kutosha.
Hilo limekuwa likizungumzwa sana na waziri mwenye dhamana ya kilimo Hussein Bashe. Ni moja kati ya mtu ambaye ameendelea kuwapambania sana wakulima kwa sababu mkulima bila mbolea mambo hayaendi.
Naam. Mambo hayaendi.
Na hizi mbolea za ruzuku mara nyingi huwa zinatolewa na serikali kuhakikisha kwamba zinamfikia mkulima kwa urahisi zaidi, ili kuhakikisha kwamba majukumu yote yale ya kilimo anayoyafanya yanakuwa yanaenda chap chap, kwa sababu tunajua pia uti wa mgongo wa Tanzania pia ni kilimo.
Kwa urahisi zaidi. Ni kilimo.
Kwa hiyo serikali imeendelea kupambana, na kama mbolea ya ruzuku kama hii inaendelea kusogezwa kwa wakulima, basi tunasema ni heri, kwa sababu mambo yatazidi kwenda vizuri, kilimo kitazidi kukua na tutaendelea kupata mazao ambayo ndio chakula chetu na kuendelea kuingiza pia pato kwa nchi yetu ya Tanzania.
Ni heri.
Ushawahi kutamani kuja kuwa mkulima hodari ambaye unalima mazao ya kutosha na unatumia hizo njia za kisasa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mambo yanaenda sawa, au na wewe unaogopa kilimo?
Kisasa ile zaidi.
Kwa sababu vijana wa sasa hivi hatupendi sana kuchoka, yani ukiambiwa kilimo unaenda shambani, unatoa magugu, unalima, unapanda, unapalilia, unakuja unavuna, inakuwa changamoto.
Inakuwa ni changamoto. Lakini tutafanya hivyo. Unajua wengine tumekulia katika kilimo.
Uniambie wewe sasa, kwa sababu ukisema tunafanya hivyo maanake kuna kijana mwingine yeye ukimwambia issue ya kilimo haizi akakuelewa kabisa. Lakini this time tuna kilimo cha kisasa. Unaweza ukawa ofisini unafanya mambo yako, kama una mkwanja unatoa hela tu, watu wanafanya kazi, wewe unaenda kukagua, unaweka vijana, mambo yanazidi kwenda.
Una mkwanja.
Kwa hiyo unakuwa ni mkulima ambaye hauingii shambani, lakini pia unatumia fedha kuhakikisha kwamba unafanya kilimo cha kisasa na unazidi kufanikiwa.
Na ndo ndio. Naam. Ndio hicho ambacho nilikuwa nakuja huko, yani hata yani huko ofisini hapa, lakini unamiliki mashamba, una operate shughuli za kilimo.
Una operate kabisa, yeah, na mambo yanaenda vizuri.
Kwa hiyo sio useme kwamba mimi nitaingia shambani na nini, hapana. Wewe andaa mtaji wako, andaa shamba lako, basi weka vijana pale waweze kusaidia zile shughuli za pale, na utakuwa pia umesaidia ajira, kwa sababu
Tuambie bwana, vijana bwana wasiogope kilimo bwana. Na unaambiwa kilimo hakidanganyi. Sema kuna namna fulani ambapo kuna kipindi ambacho kilimo inakuwa ni kama mtu anavyobeti sasa.
Ni kama anapobeti una
Unaotesha, unashangaa mvua haijanyesha, utafanyaje? Kilimo cha kisasa isiponyesha mvua unatafuta maji, unaenda kunyeshea. Mazao lazima yaje na kila kitu lazima kiende sawa kabisa.
ndio. Naam, habari hiyo inaendelea katika ukurasa wa 4. Lakini wanawake na vijana watakiwa kuchangamkia fursa za zabuni. Wanawake na vijana nchini wametakiwa kuchangamkia fursa za zabuni zilizopo serikalini kwa kujisajili katika mfumo wa usimamizi wa ununuzi NeST ambao unapatikana kupitia simu janja. Ni habari hiyo inaendelea katika ukurasa wa pili. Lakini Dr. Kijaji asema Tanzania yazuia tani 216 za kemikali hatari kwa tabaka la ozone. Ni ukurasa wa 5. Katika jitihada za kuhakikisha kwamba tunailinda tabia nchi na mabadiliko ya tabia nchi.
Yeah.
Kwa hiyo Tanzania imezuia tani 216 za kemikali hatari kwa tabaka la ozone.
Awesome.
Ili likiharibika ndo tunapata mabadiliko ya tabia nchi kama hivyo na athari mbalimbali.
Yeah, okay.
Kwa hiyo wajasiriamali pia watakiwa kuthibitisha ubora bidhaa wanazozalisha nchini. Ni habari ambayo utaisoma kwa kina zaidi ukurasa wa 7. Lakini kasi utekelezaji miradi ya maji, dhamira ya Samia aliyoanza nayo tangu awamu ya 5. Ni katika kuhakikisha kwamba huduma hizi zinamfikia mwananchi, na mwananchi anapata kupata huduma hii ya maji kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo kasi inaendelea ya utekelezaji wa miradi hiyo ya maji ili kuhakikisha kwamba mwananchi anafikiwa na huduma ya maji Pale alipo.
Mambo ni mengi, utekelezaji unaendelea kufanyika.
Lakini Denmark kupeleka kundi jingine la ndege za kivita za F-16. Hizi ni habari hii ya kimataifa. Kule Denmark kupeleka kundi jingine la ndege za kivita za F-16. Ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa 19.
10.
Habari hiyo utaipata kwa kina zaidi. Basi hiyo ndo habari ambayo imetamatisha katika gazeti la Majira.
Tutamatishe sasa kurasa za mbele za magazeti kwa siku nzima leo kwa kulitazama gazeti Uhuru, ukweli daima. Habari kubwa inasema Rais Dr. Samia azishukia balozi. Ni zile zinazotoa matamko na kuielekeza serikali mambo ya kufanya kuhusu mauaji na utekaji katika ukurasa wa pili. Lakini pia ataka mtu ajipange kufanya, kila mtu ajipange kufanya vizuri uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu. Mheshimiwa Rais ameweza kuzungumza hivyo. Lakini pia habari nyingine nasema Rais Dr. Mwinyi ahidi mazingira bora kwa taasisi katika ukurasa wa 3. Habari hiyo unaipata kwa kina zaidi. Lakini pia tuko tayari kushirikiana na viongozi wa dini nchini. Huyu ni naibu waziri mkuu na waziri wa nishati Dr. Doto Biteko amesema serikali ipo tayari kushirikiana na viongozi wa dini kuwawezesha kutimiza majukumu yao ya kitume kwa maendeleo ya Watanzania. Katika ukurasa wa 5 habari hiyo pia inapata kwa kina zaidi. Viongozi wanawake wacharukia watu wanaovunja amani katika ukurasa wa 8 pia habari hiyo unaipata kwa kina zaidi. Watoto wawili hausgeli wauawa, mama ajeruhiwa. Watoto watatu wa familia moja wameuawa kwa kupigwa kisha miili yao kuchomwa moto, akiwemo mhitimu wa darasa la 7. Ni kule jijini Dodoma. Tumeshalitazama sana hilo katika ukurasa wa 5 unaienda kusoma kwa undani zaidi katika gazeti Uhuru kweli daima. Alidaiwa kujitambulisha kama wakili kujitetea leo, ukurasa wa 19. Haya sasa huyo amemkuta, unajitambulisha wewe ni wakili na wakati huna experience yoyote ya masuala ya kisheria.
Huna sifa.
Unaona sasa mambo kama haya.
Mambo kama hayo.
Unakuja unaaibika, unaingizwa unaingizwa mahakamani, unapelekwa jela na vitu vingine kama hivyo.
Sasa
Kwa nini usingesoma alafu upate huo wanasheria, uwe wakili msomi?
ambao unautaka.
Unajua kuna ile mtu anaona mtu anaitwa wakili msomi, anaona kama ni kitu kidogo sana mtu kuitwa wakili msomi.
Ni kitu cha kusimama tu pale.
Maanake mawakili hawa kuna namna ambavyo wanatakiwa kusoma, wakimaliza huwa wanaenda kusoma ile tunaita nini? Law school. Ndio unaitwa wakili msomi. Na ile law school nasikiaga sio kitoto, maana yake ni kuhakikisha kwamba unapambana, kuhakikisha kwamba kila kitu kinaweza kwenda sawa.
Wakili msomi.
Sasa unajiita wakili alafu you don't have any experience kwenye hiyo issue na hauna sasa sijajua atasimamia kesi gani huyo wakili.
Kwa hiyo jamaa kaenda kusimamia kesi.
Na sasa yeye amejiita wakili, yeye ndo anaenda kusimama kortini, watu wanaenda kumsikiliza, yeye ndo anaenda kujibu mashtaka ambayo yamemkuta.
Anajibu kesi. Alafu watu walikuwa wanatumia hizi fursa sana. Hata wakati tupo mwezi wa 8 hapa Morning Watch, kwa kuna mwingine ambaye alikuwa amekutwa na muhuri wa kugushi ambaye alikuwa anafanya kazi ya wanasheria ya kupigia mihuri wanafunzi ambao wanaomba mkopo.
Yeah.
Kwa hiyo na baada ya kuchunguzwa zaidi alikuwa ule muhuri alikuwa ameshatumia kwa takriban watu 3,000. Unaona? Kwa hiyo ni kuona namna gani badala mtu ya kusoma kuweza kufikia kile kitu ambacho unakitamani, unaweza kuchepuka chepuka na kuweza kuhakikisha unaweza kupata kitu ambacho hata sio sahihi.
Ameshawapigia muhuri watu 3,000.
Unaona? Ni hivyo, huyu naye ni wakili, anajiita wakili, kaenda kusimamia kesi.
Wakili wa mchongo.
Unaona? Kwa hiyo yamemkuta na ana kesi ya kujibu sasa.
Sawa, serikali ya muungano ya Zanzibar kuimarisha miradi ya kimkakati. Tunaambia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar zimeendelea kuimarisha dhana ya ufuatiliaji wa kuhakikisha kwamba wanaendelea kuimarisha muungano wetu kama Tanganyika na Zanzibar kipindi cha nyuma. Kwa sasa hivi ni Tanzania na Zanzibar.
Na Zanzibar.
Kwa hiyo mambo yako vizuri katika ukurasa wa 5 pia habari hiyo unaweza kuipata kwa undani zaidi. Habari nyingine inazungumza hapa inasema SMZ yatoa mwongozo wa upatikanaji vyeti vya kuzaliwa. Tunaambia serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar SMZ imesema hakuna ucheleweshwaji wa utoaji wa vitambulisho vya Mzanzibari na vyeti vya kuzaliwa. Katika ukurasa wa 10 gazeti Uhuru, habari hiyo unaipata kwa kina zaidi. Na kwa habari hiyo ambayo imetokea kule visiwani Zanzibar ndo ambayo inatutamatishia habari kubwa za magazeti kwa siku nzima ya leo katika ukurasa wa mbele. Kurasa zote za mbele tumeweza kuzipitisha hapa. Tunaenda break kidogo, tukirejea tutakupitisha katika kurasa za nyuma zile za michezo na burudani. Tafadhali usiondoke, endelea kuwa na IAA TV. Tena mtazamaji wa IAA TV, na kwa sasa tunaenda kuzipitia zile kurasa za nyuma za michezo na burudani na nini ambacho hasa kimeandikwa kwa siku nzima leo. Niko na gazeti Mwanaspoti katika kiu ya michezo na burudani. Habari kubwa imeweza kuzungumzwa hapa. Tunaambiwa tahadhari. Unaambiwa achana na ushindi wa bao 1-0 uliopatikana na Yanga kule Ethiopia na kuelekea rekodi mpya ndani ya, imeandikwa hivyo katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Na katika habari picha hapa namuona Prince Mpumelelo Dube pamoja na Clatous Chota Chama Triple C Mwamba wa Lusaka wakiwa wanaonekana hapa, lakini kwa mbali namuona Clement Mzize naye akiwa anaonekana hapa. I'm sure that ni kuelekea game ya marudiano ya Yanga dhidi ya CBE ambayo itapigwa katika uwanja wa Amani kule Zanzibar. Maanake tunaambiwa tahadhari, nini ambacho kinaenda kutokea.
Tahadhari.
Mtazamaji utaendelea kufuatilia pia weekend hii kuhakikisha kwamba unaweza kujua nini ambacho kinaenda kutokea. Habari nyingine nasema jezi ya Ateba ina kitu katika ukurasa wa 5. Habari hiyo pia unaipata kwa kina zaidi, lakini tunaambiwa Ajay versus Dubois, vita ya watoto wa nyumbani, imeandikwa hivyo katika ukurasa wa 13. I'm sure that yani masumbwi haya ni masuala ya ngumi, mambo ya kina Mandonga mtukazi. Ajay versus Dubois imeandikwa hivyo. Lakini pia Faisali amtaka tena Aziz Ki katika ukurasa wa 3, habari hiyo inapatikana kwa kina zaidi. Lakini pia tunaambiwa hapa leo usiku ni usiku wa UEFA Champions League. Siku ya jana kuna baadhi ya games ziliweza kupigwa, lakini leo Jumatano pia Manchester City watawakaribisha Inter Milani pale katika dimba la Etihad Stadium pale Uingereza majira ya saa 4 usiku ndo game ambayo itaweza kuchezwa kwa siku nzima ya leo. Lakini siku ya Jumamosi Septemba 21 majira ya saa 2:30 usiku Amaan Complex pale Zanzibar, Yanga au wananchi watawakaribisha CBE kutoka pale nchini Ethiopia katika mchezo wa marudiano. Ni kuelekea sasa kufuzu makundi, yani makundi katika ligi klabu bingwa Afrika.
Naam.
Manake Yanga watarudiana CBE siku ya Jumamosi na Simba pia tunajua siku ya Jumapili pia wataenda kukichafua na wenyewe kuhakikisha kwamba na wao wanaitafuta ile karata. Watakuwa wanacheza na Al Ahli Tripoli ya kule nchini Libya. Nani ambaye ataiwakilisha vizuri Tanzania? Nani ataipeperusha vizuri bendera ya Tanzania? I'm sure that timu zetu zote zitaenda kufanya vizuri kuhakikisha kila kitu kinaweza kukaa sawa.
Kwa hiyo Simba ni ushindi tu kesho kutwa.
Simba anahitaji ushindi kwa sababu mechi ya mwisho alidraw bila bila pale Libya, na tuliona lile vibe la Waarabu the way ambavyo lilikuwepo. Kwa hiyo tunaamini kwa Mkapa, anasemaga kwa Mkapa hatoki mtu. Manake Yanga ana goli moja la ugenini, lakini Simba hana goli. Manake inabidi wote wapambane kuhakikisha kwamba nchi yetu ya Tanzania katika michuano ya shirikisho pamoja na michuano ya klabu bingwa Afrika CAF Champions League bado tunaendelea kuipeperusha vizuri bendera yetu ya Tanzania.
Hana goli. Mambo yanakuwa sawa.
Hilo ni gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani.
Naam. Tukihamia Majira, gazeti hili la kila siku michezo na burudani limeandika Simba Sports Club yarejea nchini kuiwinda Al Ahli Tripoli, yasema haipoi moja kwa moja kambini. Ni habari ambayo ipo katika gazeti la Majira. Lakini Yanga Sports Club kuelekea Zanzibar kesho. Hii ni kikosi cha Yanga kuelekea visiwani Zanzibar kesho Alhamisi kwa ajili ya mchezo wao wa marudiano ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya CBE kutoka Ethiopia. Na hiyo ni habari ambayo imetamatisha katika gazeti la Majira michezo na burudani.
Gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari kubwa inazungumza Singida Big Stars kileleni Namungo yazinduka, imeandikwa hivyo. Na katika habari picha hapa naona wachezaji wa Namungo FC wakishangilia bao katika mchezo wa ligi kuu Tanzania bara dhidi ya Coastal Union kwenye uwanja wa Amani Azam Complex pale jijini Dar es Salaam. Namungo alishinda kwa mabao 2-0.
Na wanaonekana hapa wachezaji wa Namungo wakiwa wana furaha baada ya kushinda mchezo huo. Simba yarejea yaingia kambini, imeandikwa hivyo. Lakini pia Yanga mawindoni Unguja kule visiwani Zanzibar, nini ambacho kitaenda kutokea? Lakini pia habari nyingine tunaambiwa hapa kipigo cha muondoa kocha Ken Gold, ukurasa wa 23. Makocha wameanza kufukuzwa mapema kabisa. Ken Gold wamepanda daraja juzi, wameingia ligi kuu. Haya, kocha tayari kibarua kimeota nyasi. Rose Ndauka aja na Ebu katika ukurasa wa 21. Habari hiyo pia inapatikana kwa kina zaidi.
Uhuru kweli daima imeandika Simba Yanga zapewa mchongo kimataifa. Naam. Lakini mabondia 58 kuonyeshana ubabe da Diaro kupewa ofa, ukurasa wa 22. Lakini Alliance Girls fiti kukipiga ligi kuu. Timu ya soka ya Alliance Girls imesema ipo imara kufanya vyema katika michuano ya ligi kuu ya wanawake Tanzania bara msimu unaokuja. Ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa 23. Lakini Mkwasa afunguka kundi la Ngorongoro Heroes. Kocha wa timu ya taifa ya vijana wenye umri chini ya miaka 20 Ngorongoro Heroes.
Heroes, Ngorongoro Heroes.
Chazi Mkwasa, huyu ni Chazi Mkwasa amekiri ugumu.
Huyu anaitwa Boniface Chazi Mkwasa.
Amekiri ugumu wa kundi walilopangwa katika kampeni ya kufuzu fainali za kombe la mataifa ya Afrika AFCON. Kocha amekiri ugumu wa kundi hilo ambalo wamepangwa. Lakini Wissa apata majanga. Huyu ni mshambuliaji wa Brentford ambaye anatarajiwa kukaa nje ya dimba kwa kipindi cha miezi miwili baada ya kupata majeraha ya enka katika mchezo wa ligi kuu ya England dhidi ya Manchester City mwishoni mwa wiki. Habari hiyo ipo katika ukurasa wa 22. Lakini wafanyakazi TANESCO Pwani washiriki michezo. Hiyo ndio habari ambayo imetamatisha katika gazeti la Uhuru ukweli daima.
Tutamatishe habari za michezo na burudani kwa kulitazama gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari kubwa inazungumza Rais Kafu atoa kauli mechi Simba Libya, aagiza uchunguzi vurugu za Al Ahli Tripoli, asema hatakubali katika kipindi chake, imeandikwa hivyo. Lakini pia habari nyingine inasema Gamondi yapania gharika kwa CBE, imeandikwa hivyo. Lakini pia Ten Hag amtaka Antony kupambania namba. Huyu ni mchezaji wa Manchester United. Antony akiwa anapambaniwa na anaambiwa na kocha wake kuhakikisha kwamba anaweza kuipambania namba. Na kwa siku ya jana klabu ya Manchester United bwana iliweza kushinda ushindi mnono kabisa wa goli 7-0. Tuliona the way ambavyo wanasuasua kwenye ligi, lakini siku ya jana kupitia mashindano ya Carabao waliweza kushinda goli 7-0. Kwa hiyo kwa mashabiki wa Manchester United tunajua hawanaga dogo. Ukipita kwenye status huko watu wamesha posti muda mrefu sana. Game imeisha saa 6 huko, lakini watu wamesha posti kuonyesha kwamba ndo kwanza tumeanza ligi, ndo kwanza michuano imeanza, ndo kwanza mashindano yameanza, kuhakikisha kwamba kila kitu kinaweza kwenda sawa. Pale Uingereza uko timu gani?
Naenda sawa. Bado sijafika huko.
Huna kabisa timu Uingereza pale?
Sina timu pale.
Au wewe ndo upo kibongo bongo peke yake?
Ya uzalendo.
Huku
Huku kibongo bongo kama hivyo.
Kama hivyo sio mbaya. Hamza hajataka tufahamu, lakini mimi ningetamani kujua kule mbele kama kule labda ligi kuu ya Uingereza ungekuwa na timu, kuna kitu kidogo ambacho ningetamani tukizungumze.
Inabidi
Lakini pia tunajua football bado ipo, watu wanaendelea kuenjoy na naamini kabisa Hamza naye ataingia kwenye masuala kama haya, kwa sababu wanasema football ni furaha, lakini inaweza ikakupa stress. Timu yako ikifungwa, alafu it's like kama ndo weekend fulani hivi uelewi, mambo yanakuwa magumu. Kwa hiyo mambo yanakuwa ni mengi, kuhakikisha kwamba unaendelea kurudi, unakuwa kawaida, unaendelea kuwa strong na mambo mengine yanaweza kwenda vizuri. Tumeona kuna baadhi ya mashabiki huwa wanachukua mpaka sheria mkononi kutokana na matokeo ambayo huwa yanatokea uwanjani.
Wanachukua mpaka sheria.
Lakini tunaamini football ni mchezo ambao unaendelea kuhakikisha watu wanaendelea kupata furaha, hawa ina stress kabisa.
Na furaha.
Weekend yako umetulia, unaangalia mpira, unaangalia ligi kuu ya Tanzania bara, unaangalia ligi kuu ya Uingereza, Spain na nchi nyingine, alafu unaendelea kusogeza siku, mambo yanaweza kwenda sawa.
Mambo yanaenda sawa.
Hamza, tumetamatisha kurasa za magazeti kwa siku nzima ya leo.
Naam.
Sidhani kama kuna chochote kabla hatujaweza kuondoka.
Hapana, sina chochote cha kumsitu mtazamaji, ni kwamba vipindi bado vinaendelea. Tuna scoreboard pale mishale ya saa 5, lakini kuna infotainment ambayo inakusogezea zile habari za burudani, kwa hiyo utazipata kwa kina zaidi.
Yeah, tuna infotainment pia, burudani. Yeah.
Nachomsihi kwamba aendelee kufuatilia IAA Media katika chaneli zote YouTube, lakini pia kwenye social media kama Instagram, TikTok na mitandao kama hivyo.
Asante sana Hamza Msaji kwa kila Kitu ambacho tumeweza kuendelea nacho hapa na kama ulivyosisitiza kwamba kupitia peji zetu Instagram, YouTube, lakini pia TikTok na mitandao mingine ya kijamii tunatumia IAA Media TZ. Unaweza ukapata habari zote ambazo tunaendelea nazo kwa siku nzima ya leo na siku zilizopita na siku zinazokuja. Hii ndo tamati ya Morning Launch na niwashukuru watazamaji wote ambao walikuwa na sisi, lakini pia wale ambao wameshiriki kwa namna moja au nyingine kutuma jumbe zao kupitia akaunti yetu ya Instagram. Tunawashukuru sana na kuhakikisha kwamba tunawaahidi kwamba tutaendelea kuwapatia habari nyingine nyingi nzuri ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii na kwenye maisha yetu ya kila siku. Nishukuru pia timu ya ufundi Ana Shayo, Baraka pia ambayo wameweza kuhusika kwa namna moja au nyingine kuhakikisha kwamba kila kitu kinaweza kwenda sawa. Tafadhali usiondoke ndani ya IAA TV kwa ajili ya vipindi vingine vingi ambavyo vinakuja. Mimi naitwa Ombeni Kifum, asante kwa sasa. Bye bye.